What is its interpretation?
Watoto wa Mungu, Kristo anakaa ndani yetu.
The children of God. Christ abides in us.
Usihitaji kitu sehemu ambayo wanahitaji wengine wapate kitu.
You shouldn't want something in a place whereby others need to get something.
Sio kama mtu unanielewa.
I don't know if somebody understands me.
Sehemu ambayo wanasema kuna ajira,
In a place whereby they say there is employment.
sio eti ndo na wewe uka-apply kazi.
It's not that you go and apply there.
Apply kazi sehemu yoyote, hata ambayo hajatangaza nafasi za ajira.
Apply a work in any place, even where it wasn't announced for employment.
Madam wewe ndani yako umesikia kuna ajira yako, wewe andika barua na unaambia nataka kazi kwenye hiyo ofisi.
As long within you you've heard that there is your employment, you write a letter and you say, I want work in this office.
Kwa lugha nyingine, watoto wa Yesu Kristo, watoto wa Mungu ambao ni ndugu wa Yesu Kristo.
In other words, the children of Jesus Christ, the children of God that are relatives of Jesus Christ.
Mimi
I
sio mtoto wa Yesu Kristo.
am not a child of Jesus Christ.
Mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai, ni ndugu wa Yesu Kristo.
I'm a child of God, the living God. I am a relative of Jesus Christ.
Ndio maandiko yananiambia.
That is what the scriptures tell me.
Ila wewe.